Mbali na kwamba wewe ni mwigizaji, lakini pia watu kama kina Tupac Shakur nishai kuona wanaigiza, Ice Cube nishai kumuona anaigiza, watu wengi sana, TID nishai kumuona anaigiza, J Mo nishai kumuona anaigiza. Nikasema sijui kama kulikuwa kuna plan ya kutengeneza hata kama ni short film kuhusiana na swala la afya ya akili na kuwasaidia jamii, au kama kuna series nzima kwa maana ya tamthilia ambayo ingeweza kubeba matukio mengi ambayo yangewafanya vijana wakaelewa tunaweza tukatokaje hapa. Sijui kama umefikiria hivyo.
Nzuri sana hiyo.
Mimi nilikuwa nimelifikiria hilo jana.
Wazo zuri, ni wazo zuri. Of course tumewahi kufikiria, mi na timu yangu tumewahi kufikiria kufanya kitu kwa ajili ya not in the sense ya tamthilia, lakini kama documentary series ambazo tulishaanza kuziandaa.
Okay.
Kwa hiyo nawapa exclusive meneja.
Sio mbaya. Mwekee mic vizuri asikike.
Tulishaanza ku
Mgeuzie tu, mwekee tu kawaida, ni pap, ipindishe hiyo mic. Hapo sawa. Huyo msanii ana punch in. Yaani wewe usio na wasiwasi na sauti yake. Yeye anasikika vizuri.
So tumeshaanza kuziandaa, lakini nadhani pia ambao unasema tamthilia kwa mfumo wa tamthilia pia is a good idea, na tunaweza tukawaza kitu kama hicho. Nitawasilisha hiyo message yako kwa team, alafu tuangalie tunaweza tukafanya kitu gani.
Sawa.
Yes.
Na nikiangalia pia upande wa fashion Bongo ni kama tupo nyuma kidogo kwa wasanii wetu wa rap na Bongo Flava, lakini kina Kanye West, wakina Beyonce, hata pia tukiangalia baadhi ya watu Tanzania wamejikita sana kwenye huo upande. Mimi nimesema kwa sababu naamini brand ya Rosa Ree, ya Jux, ya inaweza ikawa nyepesi sana kuuza mavazi kuliko mtu ambaye anaanza mwanzo kabisa. Ila nataka ni uniambie kitu, kwa sababu anayepiga ngoma mara nyingi anaongozana na madancers. Yani wewe ndo mchongo wako huo. Kwa nini tuna uzito wa kufanya hii biashara ya mavazi Tanzania? Fashion industry kwa wasanii wanaoimba tumeiacha.
Nadhani ni kitu ambacho tukisema hakifanyiki tutakuwa tunakosea, kwa sababu umemtaja Jux.
Okay.
Jux ameshajikita kwenye kuuza mavazi na anafanya kazi nzuri sana.
Okay.
Quality ya zile nguo ambazo anazileta na viatu pia na attire nyingi ni nzuri sana. So kuna wasanii pia wengine ambao wamewahi kujaribu kufanya hicho kitu, naamini kwamba kama kuna mtu anaweza akajitokeza na akafanya kitu kizuri, tutaweza kukisupport na tuka move forward. Lakini yeah, when it comes to mavazi pia na mambo ya fashion ni swala ambalo ni endelevu. Kwa hiyo linaweza likakuwa na likitokea it's a good thing. Mtu akiwa na, naamini mtu akiwa na passion na kitu chochote anaweza akakifanikisha.
Yeah.
Sio kuna mtu ambaye anaweza akawa maybe hata ana damu ya nguo tu, akivaa tu hata gunia anapendeza na akaileta. Kama Kanye West umemtaja, lakini hivyo vitu ambavyo anavivaa ni vya ajabu ajabu, lakini watu wanabeng navyo.
Yeah.
Kwa hiyo it's about passion. Mtu akiwa passionate na kitu chake akaweza kukileta kwenye industry, kinapokelewa vizuri fresh.
Nice.
Yeah.
Na nilikuwa naangalia pia, nikatoka kidogo nikaangalia namna ambavyo serikali ambayo tuko nayo ya mama imekuwa ikiji-engage kwenye sanaa.
Yeah.
Nikagundua kwamba sasa hivi wamekuwa wakitoa fursa sana kwa vijana, na hata ukiangalia kuna baadhi ya wilaya wamewakabidhi mtu kama Mheshimiwa Jokate, Nikki wa Pili, brother yangu Godwin Gondwe, ni vijana ambao mbali na kwamba pia ni vijana lakini ni wasanii kwa maana ya sanaa ya utangazaji, sanaa ya muziki na vitu vingine kama hivyo. Nikataka kujua wewe kuna hao watu wako karibu nao, umekuwa ukifuatilia maendeleo yao kwenye utendaji kazi? Jokate, Nikki, umekuwa ukiwafuatilia, yani kujifunza baadhi ya vitu kupitia wao?
Yes, na nilichogundua hawa ndugu zetu waheshimiwa, Mheshimiwa Jokate, Mwana FA pia, hawa kaka zetu na dada zetu wanafanya kazi nzuri sana ikija kwa uongozaji, kwa sababu kama ulivyosema ni ambao wamewahi kuwepo kwenye sanaa, lakini wao kuteuliwa, naamini kwamba mtu kuteuliwa hateuliwi na watu tu, anateuliwa pia na Mungu.
Yeah. Yeah.
Ina maana kwamba amewekewa kitu ndani yake cha kuweza kuongoza.
Na mpaka sasa hivi tunaweza tukasema kwamba vitengo ambavyo wamevipata wameweza kuvipeleka vizuri na vipo kwenye mikono salama, na ndio maana hausikii hata kama kuna lawama kwamba fulani alifanya, kwa sababu sisi wananchi tunajua sana kulaumu kwamba fulani, sisi hatujafurahi nini, lakini hatujasikia lawama kama hizo.
Tunasubiri.
Kwa hiyo niwapongeze kwa uongozaji wao na kazi ambao wanaifanya, kwa sababu pia kuongoza ni kujitoa, ni kazi ya kujitoa muhanga, ni wito.
Yeah. Wito.
Kwa hiyo niwapongeze sana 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 waheshimiwa kwa kazi ambayo mnafanya, na wanatupeleka sehemu ambayo ni sahihi.
Kipi kinakuvutia kwao ukikaa ukiwatazama hivi, ile kama mwananchi, kama msanii, kama mwanadamu, kipi kinakuvutia kwao?
Yes. Uthubutu. Kwa sababu unajua kama nilivyosema, kuongoza ni wito. Lazima uweze kuwa na uthubutu wa kuweza kusimama na kusema kwamba hawa watu wote nawabeba. Kwa sababu tuko migongoni mwao, yani tuko kwenye migongo yao.
Huo ndo ukweli. Huo ndo ukweli.
Kwa hiyo wao wanatupeleka tu, tukienda hivi wakitupoteza pia tutapotea wote. Kwa hiyo lazima uwe na uthubutu mkubwa, uwe na courage na ile kujipiga moyo konde kwamba mi nafanya hivi.
Na asante.
Nabeba mioyo ya watu hao wote, malalamiko, nabeba matatizo, nabeba kila kitu ambacho wanakuja nacho, mi nitakiwasilisha na nitaweza kukifanyia kazi ili mradi wakae sawa. Kwa hiyo mi na admire sana ule uthubutu na ile confidence ambao wanaibeba.
Jibu lako limenipa swali. Nilikuwa niende kwenye swali jingine lakini umeniongezea swali.
Okay.
Unashauri kipi wafanye ili kuongeza ubora katika utendaji wao wa kazi?
Nadhani ili kuweza kufanya kitu chochote lazima uwe karibu na watu ambao unawa represent. Kwa sababu usipokuwa na ukaribu nao hautajua matatizo yao, hautajua ni kitu gani wanahitaji kusuluhishiwa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani haiwezi ikatosha wao kuwa karibu na watu wao. Kwa hiyo kama ni kwenye sanaa inabidi Mheshimiwa Mwana FA awe karibu na sisi wasanii. Of course yeye na yeye pia ni msanii, kwa hiyo anajua mambo ambayo wasanii wanapitia, lakini pia akiwa karibu zaidi pia atasikia mambo mawili matatu ambayo labda mwenzake anapitia na yeye hajawahi kupitia.
Yeah. Nice.
Lakini pia hata waheshimiwa wengine pia, hata kama sio wasanii, hata kama hawajawahi kuwepo kwenye industry ambazo labda wanafanya kazi kwa ajili ya kuwabeba, basi wawe karibu na wale wananchi ili waweze kubeba, kuwa represent vizuri.
Naomba niulize hili swali Rosa kwa sababu
Nimekupa swali nyingine.
unajibu vizuri, unanirahisishia interview. Asante. Kwa jinsi ambavyo unavyoona utendaji kazi wa Mwana FA, binafsi unaridhishwa nao tangu yupo pale kama naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo?
Kwanza mimi niseme kwamba ni Mwana FA ni msanii, of course wote tunajua hicho kitu, lakini pia ni kama nilivyosema, anafahamu vitu gani vinaendelea katika sanaa.
Yeah. Nice.
Amekuwepo kwenye sanaa muda mrefu sana, miaka 20 huko. Kwa hiyo anaelewa fika kwa undani ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Of course mpaka sasa hivi siwezi nikasema kwamba kuna kitu fulani naweza nikalalamika au nini. Lakini naweza nikasema wakati tunaendelea tuipe pia muda, kwa sababu kuna vitu vingine vingi labda atakuwa anavifanyia kazi hatufahamu pia. Kwa hiyo lazima mpaka tuone, tumpe time kwamba tuone okay, kumbe hiki ndo ulikuwa unafanyia kazi.
Ndio.
Okay, sawa, ngoja tukupe muda tena tuone what next, you know. Lakini mimi ninachojua kwa undani kwamba najua pia what kind of person Mwana FA is. Najua yeye ni mtu wa aina gani, ni mhumble sana, ana hekima kubwa, ana usikivu pia, na anapenda kujiweka karibu na watu wake. Kwa hiyo hapo mimi nina confidence tayari kwamba tumepata mtu ambaye atafanya kazi nzuri ambao kwa kitengo ambacho amepata.
Nice. Nice. Mimi nimefurahishwa sana na hilo jibu kwa sababu umewakilisha wasanii wengi sana. Wasiwasi wangu mimi ni tu sijui tunampa ushirikiano wa kutosha brother, Wewe unavyoona wasanii wanashirikiana naye vizuri, wako naye karibu yule mzee, au ndo hiyo nasubiri, ndo hicho ulichokuwa nakisema kwamba kawaida huwa tunasubiri tupate line of weakness tuongee kwamba hafai. Unahisi tunampa ushirikiano wa kutosha FA?
Of course. FA sio mtu ambaye anahitaji hata kuomba ushirikiano kutoka kwetu sisi, kwa sababu kweli tunamwamini yeye, ni he's part of us.
Ndio.
You understand? Tunaamini kwamba, tuna imani kwamba yani Mwana FA, yani wewe ni sisi, sisi ni wewe, unaelewa?
Asante.
Yani pale tulikuwa chini tunakula dagaa, unaelewa?
Kabisa.
Pale tulikuwa hatuko sawa, tunaibiwa hela zetu, unaelewa?
Kabisa.
Pale ulikuwa labda kuna mikataba fulani ilikuwa inatuminya sana sisi, labda sisi hatujui kusoma mikataba, hatuna mawakili, hatuna uwezo wa kulipa mawakili, unaelewa?
Na ushai kupambana hiyo vita ukaishinda.
Na ushai kupambana hiyo vita, CD ushauza, unaelewa ni kiasi gani sisi tunahangaika huku mtaani kuweza kulea familia zetu, na tunategemewa na watu wangapi wanatuangalia, anaelewa.
Kweli.
Kwa hiyo yani mimi hata nikikaa hapa najidai kabisa kwamba kuna mtu kwenye kitengo kinachonihusu ambaye ananielewa.
Nice.
Sihitaji kumhadisia mambo mengi, anaelewa.
Nice.
Basi, you understand?
Yeah, naelewa.
Yeah. If you know, you know.
Nakubali.
Period.
Na nikizungumza kiuhalisia kabisa, Rosa Ree amekuwa ni mtu ambaye amewakilisha vizuri sana Moshi. Ukiangalia madude kama yale Mchaga Mjanja na nini, mara nyingi sana amekuwa akipigania kule ambako anapotoka, kitu ambacho kwenye mziki wa hip hop ni kitu cha kwanza, mengine huwa yanafuata baada ya hapo.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Nikawa nakaa mwenyewe najiuliza maswali, ndio maana unaona pia nimekuwa nikiwaulizia viongozi, nikawa nahisi kama Rosa huenda ana passion ya kuwawakilisha watu wa Moshi siku moja bungeni, kwamba bwana mheshimiwa, una hiyo ndoto?
Niseme ukweli, mimi mambo ya siasa hayajawahi kuwa yani my cup of tea. Sijawahi kuwa na ndoto labda za kuja kuwa mwanasiasa, lakini nilichosema mwanzoni ni kwamba kiongozi hajiteui, anateuliwa, na anateuliwa kwanza na Mungu.
Nice. Aha. Asante.
Alafu watu, Mungu akishamwekea ule uongozi, ule mshipa wa kuongoza, akishamuumba nao, watu ndo wanaweza kuona wakasema huyu anaweza akatuwakilisha. Kwa hiyo mimi kama mimi sijawahi kujiona na kwamba natamani kufanya hivi, kusimama kufanya hivi, sijawahi. Lakini kama ikitokea na Mungu akasema kwamba wewe nilikuwekea uongozi ndani yako, wewe ni mkuu wa nini, kitengo hichi ni chako, ikitokea na watu wakaridhia, basi mimi ni nani?
Mkuu wa wilaya labda. We nani bwana Rosa kukataa? Na sasa hivi tunaongozwa na rais ambaye ni mwanamama.
Ndio.
Wakati mimi nakuwa, nisiwe muongo, nilikuwa nina hiyo ndoto kwamba nije kulizungumzia taifa hata katika level ya urahisi, hata katika level ya urahisi.
Ndio.
Nilikuwa ninafikiria fikiria hivyo vitu wakati naanza kukua kua.
Of course.
Nikasema kwa sababu tumeshamuona mama anafanya mambo yake hivi, Rosa, ikitokea sasa watu tumekuamini katika level kwamba tunataka tukupe Ikulu tuongoze.
Wow.
Yani kwamba Rosa Ree bana, tunataka tukupe Ikulu tuongoze, utakuwa tayari kutuongoza katika hiyo level?
Kwa kweli niseme najiona mi confidence yangu yani inakuwaga kubwa sana.
Aha.
Kwa hiyo hamna sehemu ambayo naweza nikajiona kama mimi ni mdogo sana siwezi nikapambana nikaweza kufika. Lakini mimi sijawahi personally nishasema kwamba sijawahi kuwa na hiyo ndoto kwamba nataka kitu fulani au nataka nikalie kiti fulani. Ila naamini kwamba nina uwezo wa kuweza kukaa kwenye hicho kiti.
Cha urais.
Ni uwezo wa kusema kwamba nina ile nguvu na kujiamini. Kujiamini, najiamini kwamba naweza. Lakini sasa mimi kitu ambacho kingine naamini ni kwamba lazima Mungu akuteue na watu waridhie. Kwa hiyo kama ikitokea one day, why not?
Kweli lakini kweli.
Yeah.
Na unadhani ni vitu gani unaweza ukaanza kuvifanyia kazi? Haya wanasiasa wanapenda sana kuulizwa maswali.
Leo umeamua kufanya hivyo kwa siasa sana.
Yeah, of course, yeah. Nataka nihame kidogo nione upande wako wa pili unayachanganuaga vipi haya mambo yakija kwa Rosa Ree. Kama unaingia Ikulu leo, pap, mambo gani unaweza ukaanza kuyafanyia kazi ambayo unajua kabisa hii changamoto huenda inawakumba watu nyumbani au inatukumba kama taifa?
Changamoto ni nyingi.
Basi zungumza chache, hata tatu nne tu.
Ukiingia. Yaani ukiingia mtaani ndo unajua kwamba kwa kweli changamoto ni nyingi. Lakini nadhani ikija kwa ile gap au ikija kwa ule upana wa kati ya mtu akiwa maskini ni maskini sana, akiwa tajiri ni tajiri sana, inabidi ipungue ile. Inabidi tutafute namna ya kuweza kuwawezesha hata waliokuwa chini. Kwa sababu tukiwawezesha nao, yani umoja ni nguvu.
Nice.
Sio lazima wengine wapate sana, wengine wakose sana. Inabidi tuwaangalie hata wale ambao wako chini sana. Je, ni vitu gani wanavihitaji, ni vitu gani wanavikosa. Kuna mtu kweli leo ameamka hana kabisa, hana hata ya maji, hata ya nini.
Yeah.
Yule mtu tunamwangalia kivipi?
Nice.
Tunamsaidia kivipi?
Nice.
Kuna namna gani ambavyo tunaweza tukatengeneza nafasi hata za kazi kwa ajili ya watu kama hao, au tukawawezesha katika maybe biashara ili waweze kuwezesha na familia zao. Tukifahamu kwamba ukimsaidia mtu mmoja basi anasaidia watu wengi ambao wako nyuma yake.
Kabisa.
Umeelewa?
Kabisa.
So nadhani hicho ndio kikubwa ambacho ninaweza nikakifanyia kazi kwanza.
Na ukienda ndugu yangu usinisahau, maana unajibu
Takukumbuka kwa ufalme wangu.
una confidence, una confidence kwamba jamani angalieni haya magap. Unajua mimi nimegundua kwamba Rosa, unajua sasa hivi wewe ni mzazi. Kwa hiyo kuna namna umeshaanza unayatafasiri mambo sasa, kwa sababu tayari anko huyu hapa.
Ndio.
Inabidi tena mabasi ya njano muhimu, la sivyo yani hapo tegemea basi la njano au kidumu na ufagio.
Ndio. Ndio kabisa.
Lazima hiyo process haipitie hapo. Kwa hiyo kuna namna tupambane tuondoke.
Kabisa. Yes.
Bana, umeona jana category za BET wa Nigeria walivyotutengeneza.
Wa Nigeria wanatufanyia ile kitu. Hatari, hatari, hatari. Lakini haitupunguzii vipaji vyetu au nafasi yetu ambayo tuna uwezo wa kuipush. Kwa sababu ni kitu ambacho tunatakiwa tukitumie kama kumpiga chura teke. Yaani kama itupe hasira ya kuweza kufika.
Yeah.
Kwa sababu tukikaa tukiwasema sana wa Nigeria mapopo, hatutajiendeleza. Kwa hiyo inabidi tuiangalie ile kwa jicho la tatu kwamba inatutia vipi hasira ili na sisi tuweze kufika. Kuna kipindi Tanzania ilikuwa namba 1 Afrika kwenye muziki, kwenye sanaa, yani sisi ndio tulikuwa namba 1.
Huo ndo ukweli. Huo ndo ukweli. Hapa 2016 to 19 hapa katikati hapa.
Exactly. Walikuwa wanatuogopa sisi wote, wa Kenya, Waganda, wa Nigeria, wote walikuwa wanatushangaa sisi, mnawezaje?
Yeah.
Watu mnaenda South Africa mnafanya video moja milioni 35, milioni 40.
Yeah.
Video moja tunaafu mtu aoni kama lakini sasa hivi yani sielewi, yani inabidi tuitumie kwamba yani itutie hasira. Kama wao tulivyowatia hasira wakafika pale, na sisi itutie hasira tuweze kufika juu zaidi.
Yeah. Nice.
Yeah.
Nice. Vipi mrejesho wa album? Tuli release album na watu walikuwa wako positive sana kwenye kukusupport.
Album. Yes. Mno.
Nakumbuka watu walipagawa kusikia Rosa anaachia album.
Yes. Sana.
Vipi mrejesho wake sasa hivi?
Kwa kweli mimi niseme nimefurahi sana. Kwanza nilifurahi sana watu wote ambao waliweza kusupport.
Yeah.
Nitoe shukrani za dhati kwa upendo ambao nili receive. Hivi unajua mimi sometime nikikaa nikiangalia namna ambavyo watu wananipenda, sielewi, yani naona kama wow, kweli yani huu ni upendo wa agape, huu ni upendo ule Mungu alikuwa anasema kwamba tupendane.
Yeah.
Kwa hiyo I'm very grateful na nashukuru sana kwa upendo ambao watu walinipa kuanzia kwenye kuproduce zile ngoma, kuanzia kwenda kwenye videos, kwenda kwa zile featuring zile ambazo zipo mule, collabos. Lakini pia kwenda kwenye album launch, watu wali show love, walikuja waka enjoy show. Ilikuwa show ya mtu mmoja yani pale, yani nilikuwa mwenyewe nafanya performance, lakini wasanii wenzangu wakaja, kina Fid Q, kina AY, kina watu wengi, kina Christian Bella tumefanya nao ngoma mule, kina Kontawa, yani love ilikuwa ni kubwa sana.
Yeah.
Na bado pia mashabiki wakaenda wakasupport, kustream, kununua.
Album pale pale pia ilinunuliwa na watu kibao. Watu wengine walikuwa wananunua album milioni, CD milioni 2.
Yeah. Love.
That's a lot of love.
Love. Yeah.
Inaonyesha kwamba mtu amethamini vipi kazi yako, ile jasho yako na upendo ambao umeweka mule. Kwa hiyo I'm very very grateful. Yeah.
Nice.
Yeah.
Nice. Unadhani kwenye siku za karibuni sasa hivi, kwa maana ya mwaka huu, Harmonize huwa ana kawaida sometimes anachapa hata mbili zikimkalia sawa. Akiona moja kama inataka yeye anapiga na EP. Vipi we vipi kwenye upande wako hazina ya ngoma?
Hazina ambazo zipo ndani ni kibao kiukweli, na album kama 30 ndani.
Eh?
Yani ukiwa msanii, yani unatakiwa uwe umejipanga.
Mawe mengi hayo, kwa sababu hayapungui mawe 120 hayo.
Mawe yani ndio, yani ndani kazi zipo nyingi. Lakini sasa hivi yani na lazima ucheze kwa step, lazima uangalie ni kitu gani unaleta, na watu wataipokea vipi, wave iko vipi. Kwa hiyo hiyo ni swala ambalo lazima tukae na tulipange kwamba okay sawa, kuna mawe haya na haya na haya na mengine bado tunaendelea kurekodi.
Yeah. Unyama.
Je, tunaachia vipi?
Unyama.
Tunaleta vipi? Kama of late tumeachia I'm Not Fine, tumeachia Moyo Wangu Tulia, sasa hivi tumeachia Amen. Ni ngoma ambazo kiukweli mimi ndo nadhani nilibadilisha wave ya kuweza kutoa zile ngoma, kwa sababu management tulikuwa tuna idea tofauti kabisa ya projects ambazo tulikuwa tunazitoa, ila kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea na mambo ya kuweza kupush mambo ya afya ya akili na mambo mengi sana yanaendelea sasa hivi, watu wanapitia mambo mengi kuhusiana na afya ya akili.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo tukaamua kuweza kufanya hii kwa ajili ya jamii.
Yeah.
Na kuweza kuwa, mimi nilitamani kuwa sauti ya yule mtu ambaye yuko mtaani, hana Instagram, hana watu wake ambao anaweza akazungumza nao, hana msaada wowote, anahisi kama hana msaada wowote.
Nakubali.
Nilitamani kuwa sauti kwa ajili ya huyo mtu, kwa sababu ukinitizama mimi, labda mimi nina Instagram naweza nikaposti nikasema siko sawa, naweza nikakupigia ndugu yangu JR, leo najisikia hivi, ukanipa ushauri.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Nilipigiwa na watu wengi wakanionyesha upendo mkubwa, wengine kwenye serikali, wengine wasanii wenzangu, ndugu zangu. Umeona? Sasa yule ambaye yupo mtaani hana hivyo vitu, hana hiyo platform, je, nani sauti yake ni nani? Anamkimbilia nani?
Yeah.
Kwa hiyo nikatamani kweli niwe sauti kwa ajili ya yule ambaye ana uhitaji, na ndio maana tukaweza kubadilisha wave ya projects ambazo tulizitoa. Ila nadhani kweli nimeona kwamba watu wana upendo wa kweli na wana uhitaji wa hicho kitu, na mimi nitasimamia kati kwa ajili ya hiyo.
Mimi nikueleze tu ukweli, siku hizi hata mitandao imechangia sana, sisi vijana tunaingia kwenye hilo wimbi la hayo matatizo, kwa sababu ukiangalia tumekuwa tukiona vitu ambavyo tunavitamani.
Yes.
Tamaa imekuwa inatufanya tuna react katika, tunakuwa overthinkers.
Yes.
Yaani mtu unafikiria mpaka unapagaa kwamba nakuwaje kama fulani.
Ndio. Yeah.
Na naamini pia kwa sababu wewe una timu nzuri na una watu wanaweza wakachora mipango mizuri huko mitaani ambako unaposema, naamini muda si mrefu utawafikia.
Ndio.
Labda ungeniambia kama ni exclusive pia nipe, ulikuwa unapanga kuwafikiaje sasa mtaani huko?
Yeah. Kwanza step ya kwanza, kwa sababu baada ya muda ule tuliweza kuteam up na taasisi ambayo inaitwa Mirror Me Organization.
Okay.
Na ni taasisi inahusiana na masuala ya afya ya akili, wanasaikolojia na vitu kama hivyo. Kwa sababu siku ya mama duniani ilivyofika, nikaweza kuwaambia watu kwamba jamani, na Rosa Ree ni mama. Watu wakafurahi sana na nikapata upendo mkubwa. Tukaona sio vibaya tukijitoa mimi pamoja na Mirror Me Initiative kuweza kuungana na kumsaidia mama mmoja ambaye anapitia matatizo. Akina mama niseme tu ndio walezi wa generation zetu au wa jamii, walezi wa jamii.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ukimponda mama au ukimuumiza mama, ujue unaumiza jamii nzima. Kwa hiyo ukimwezesha pia mama, unawezesha jamii nzima.
Kwa hiyo tukaamua kuweza kuungana mimi pamoja na Mirami Initiative kumsaidia mama mmoja. Tukawaambia jamani, tuambieni ni vitu gani mnapitia, alafu sisi tutachagua wa kumsaidia. Na hii ni mwanzo tu, huu ni mwanzo.
Yeah.
Na tuna mipango mingine mingi ya kuweza kusaidia watu wengine wengi, kwa sababu tofauti na akina mama pia kuna akina baba ambao ni single father.
Yeah.
Umeelewa, ni single fathers. Na kuna watoto pia wanapitia mambo mengi mengi sana. Yaani ukiangalia kwenye taarifa habari, yani mtoto unakuta yani ameenda sijui ameiba labda andazi, alikuwa na njaa, anachomwa visu. Unaelewa, anachomwa moto.
Yeah. Yeah.
Vitu ambavyo ni kwenye jamii tunahitaji kuvisuluhisha sasa hivi. Yani sio kesho au kesho kutwa. Yani ni vitu ambavyo ni vya muhimu kuvisuluhisha.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Tumechukulia kama afya ya mwili yani ndio kila kitu, na ni kweli ni muhimu, lakini pia afya ya akili akili ndio ndio boss, ndio ina control vitu vyote kwenye mwili wetu.
Ina control vitu vingi, yeah.
Hata ukinyanyuka hapo ni akili yako imekwambia, maneno ambayo yanatoka mdomoni mwangu ni akili ndio ina control. Kwa hiyo ina maana kwamba tusipoiangalia akili yetu, tuna uwezo wa kufanya vitu ambavyo havipendezi katika jamii, au tunaweza kuwafanyia hata watu wengine, sio kwetu sisi tu, hata kwa watu wengine tukawafanyia vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo tuangalie sana afya ya akili, ni muhimu kama afya ya mwili, na ni sawa kutokuwa sawa.
Nice.
Yeah.
Ni sawa, hiyo ni hashtag nzuri sana. Ni sawa kutokuwa sawa.
Yeah.
Amen ni kama wimbo wa maombi.
Yes.
Na nilitaka kujua content, nimeisikiza, nimeielewa. Muktadha yake ilikuwa ni nini? Ndani kule kabisa.
Amen. Yeah. Amen ni wimbo ambao unazungumzia kutoa shukrani. Ni mambo mengi sana unaweza unafanya kwenye maisha yako, unapitia mambo mengi, changamoto, furaha, huzuni. Maisha yana mambo mengi sana. Lakini ni vizuri, ni vema tukikaa, tukajiliwaza, tukikaa pia tukawaza kumshukuru Mungu, tukamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umenitoa hapa, ukanifikisha hapa. Asante Mungu. Kama sio wewe Mungu, sio kwa nguvu zetu kwamba tunaamka asubuhi, sio kwa nguvu zetu kwamba tuna uwezo wa kufanya vitu ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana tukiweza kumweka Mungu mbele na kumshukuru kwa vitu ambavyo anatufanyia. Kwa hiyo Amen inazungumzia kwamba natamani niwaambie ni namna gani ambavyo nimebarikiwa.
Nice. Nice.
Natamani niwaambie kwamba kwa kweli huyu Mungu wangu ni wa ajabu.
Nice.
Unajua. Kwa hiyo inazungumza pia kuna watu ambao wanaweza wakaambiwa kwamba wewe huwezi kupata watoto, lakini Mungu akawatendea na wakapata.
Kabisa. Kabisa.
Wewe hautawahi, we hivi we JR hujawahi kukutana na mtu akakwambia hautawahi kufika popote.
Hiyo ilishatokea hiyo.
Nani kabisa.
Tena mkoani. Na sasa hivi yani, sema nilisahau nikayaacha.
Umeona? Hivi unasemaje?
Nilisahau nikamsahau na yeye yani, na nikamsamehe, maisha yakaendelea.
Ukamwambia wala. Lakini uko hapa sio kwa nguvu zako, ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo lazima ukae useme Mungu, amen, asante.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo ndio inachozungumzia.
Haya, tulisikilize dude ili hapa linaitwa Amen ya Rosa Ree. Kaizungumzia vizuri sana. Yani tayari, yani sio tu content, kaenda ndani ili ujue ni nini ambacho kimebebwa katika huu wimbo. Isikilize na uenjoy. Haujawahi kuniangusha.
Sema JR, mimi kama kuna mtu ambaye anaweza akazungumza kweli na nisione kama ananiongopea ni wewe, kwa sababu umekuwepo tangia zamani sana, mwanzo.
Yani kabisa, yani
Asante.
nimekuwa nikisema hivyo kwa sababu ya changamoto za utunzi wa wasanii wenzio.
Ndio.
Sisemi kwamba mtu kusaidiwa kwenye kuandaa kazi ni vibaya, lakini kuna wengine japo wanaandaliwa, ukiwasikiliza unaona kabisa kuna kitu kinapotea.
Ndio.
Kwa sababu mziki umekuwa unakatabia, unamtengenezea mtu, kuna sehemu akifika na relax.
Yes. Sio uongo.
Hapo ndo kumpata mtu huyu baada ya miaka 7 kwenye mziki tunapata tabu sana, inakuwa ni ngumu sana.
Inakuwa ngumu.
Kwa nini unaweza kumaintain?
Yes. Kwa sababu Kitu cha kwanza ambacho mimi nakiheshimu ni kwamba wote tuna kitu special ambacho tunakileta duniani kiujumla na kwenye yale zile kazi zetu ambazo au vile vipaji vyetu ambavyo tumebarikiwa navyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi japokuwa na sometime of course na mimi na kuaga nasikiliza sikio la pili hivi, wewe unasikiaje kwenye hii kazi, tunaweza tukafanya kitu gani, na mtu anakuwa anaandaa na naipokea vizuri.
Yeah.
Lakini pia naheshimu kitu ambacho mimi nakileta, kwa sababu hamna mtu mwingine ambaye anaweza kukifanya hicho kitu.
That's nice.
Kwa hiyo so najaribugi sana nisimpoteze Rosa Ree, nikampoteza labda kwa watu wengine na watu wengine na watu wengine, nikamsahau.
Miluzi sio mingi.
Ehe, miluzi ikiwa mingi sana unakuwa unaweza ukapotea, lakini usijisahau kwamba na wewe una kitu kikubwa. Unajua hiyo ni kukosa imani kwa kitu ambacho wewe unakileta.
Yeah.
Lakini ukiwa una imani kubwa kwa kitu ambacho unakileta, hata kama sometime utasikiliza sikio la pili au jicho la tatu, mtu mwingine amesikia kitu gani, anaweza kuleta nini, na wewe pia kitu ambacho unakileta ni kikubwa vile vile. So hicho ndo kitu ambacho nakiheshimu na kimaintain kwenye kazi zangu.
Nice. Kuna swali niliambiwa hapa nikasema nikirudi nitakuuliza. Unaweza ukatuambia ukatupa background nzuri kuhusiana na hili swali. Kuna watu wanasema wakati umezungumza kuhusiana na swala la afya ya akili, siku mbili tu ulikuja ukasema I'm okay.
Yes.
Na kuna watu wakaweka doubt wakasema Rosa, mbona kama mapema sana kutuambia you are okay, kwa sababu hili tatizo haliondoki ndani ya siku mbili. Ni drama unatuletea. Hem, tuambie nyuma ya zile posti mbili kuna nini kilitokea ili watu tuondoe kwanza hii.
Niseme kitu kwanza kabla sija kujibu.
Yeah.
Nadhani mpaka sasa hivi watu wameona kwamba mimi kuna mambo mengi sana kuhusu maisha yangu ambayo hawayafahamu. Na kwenye mitandao ya kijamii it's sad, lakini kiukweli ni kwamba watu wanaonaga kwa na picha yako basi ameshajua yani maisha yako yalivyo, ambavyo sivyo ilivyo. Kutuona kwenye mitandao unakuwa unaona pasenti ndogo sana ya maisha ya mtu, na kuna vitu vingine vingi ambavyo hauvifahamu. Kwa bahati nzuri nitasema
Ndio.
mimi ni kioo cha jamii, lakini pia mimi katika namna moja au nyingine pia ni kiongozi.
Ndio.
Na pale ambapo kiongozi anasema leo najisikia siko sawa, ama leo najisikia hivi na hivi, wale watu ambao wanawaongoza wote wanakuja naye, wanakuwa wanapata ile feeling na yeye.
Yeah.
Na ndio maana watu wote ambao walikuwa na reach out, Rosa nini na nini, wanakuwa wanajisikia wanaumia na mimi. Nikiwaonyesha kama tunaumia siku zote, na wao watakufa moyo. Kwa hiyo nitaua mioyo ya watu wengi sana.
Mimi nilikatika nikahisi da, kumbe yani simpigie simu Rosa alafu anapitia haya yote.
Umeelewa? Ehe. Exactly. Ehe.
Sikujisikia vizuri, sikujisikia vizuri kabisa.
Ehe. Kwa hiyo nitaua mioyo ya watu wengi sana nikiendelea kukaa kwenye ile hisia.
Yeah.
Kwa hiyo lazima hata kama unapitia kitu gani, hata kama uko pale chini, tafuta namna ya kujikongoja kwa sababu ya kuwapa pia watu wengine moyo ambao wanakutizama, ya kuwaonyesha kwamba inawezekana.
Yeah.
Na ndio maana baadaye nikawaambiaje, unaona hizi hisia mimi nitaziweka kwenye ngoma.
Yeah.
Nyie si mnanielewaga kupitia ngoma zangu?
Yeah.
Siku zote mmenifuatilia kwa ajili ya nini?
Ya mziki.
Sio kwa sababu ya kuongea ongea tu, kwa sababu ya mziki pia ambao nawaletea. Basi hizi hisia zangu nitaziweka kwenye ngoma, alafu nitakuwa naamini nitakuwa naongelea mioyo ya watu wengi, kwa sababu sio mimi peke yangu ambaye napitia mambo mengi. Kuna watu kibao ambao kila mtu anapitia kitu chake, kila mtu ana story, you know?
Yeah. Kabisa.
Na kwa sababu ya hilo nikasema okay, tuendelee na maisha. Maisha lazima yasonge mbele. Tuendelee tupambane. Nitakuwa pale chini labda nitajikongoja, nitatambaa. Hata kama umeanguka basi tambaa, usisimame. Yaani usikae pale pale, utakuwa na roho ya kudumaa, unaikaribisha roho ya kudumaa.
Kabisa.
Tambaa ukiwa pale pale utaweza kushika vitu, usimame, utembee.
Kabisa.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nilikifanya. Hata nikiwa na maumivu nikasema sawa, mtanielewa hivi hivi na maumivu yangu, nimeyaweka kwenye ngoma, sikilizeni kilichonisibu. Haya, ngoma inayofuata sikilizeni kwamba sasa hivi nauambia moyo wangu utulie. Ngoma inayofuata tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi Tunakumbuka ni mambo mangapi Mungu ametubariki nayo, na tunamshukuru Mungu na tunaendelea na maisha.
Yeah. Nice.
Yeah.
Yani ni process. Kwa hiyo kwa mtu ambaye alikuwa na wasiwasi ajue tu hiyo ni process.
Yeah.
Kuna mwanangu anaitwa Young Rapper T16 anasema mi namkubali sana Sister Rosa, natamani anasema I wish one day nitakuja kufanya naye kitu.
Yeah. Yeah. Asante. Yeah.
Yeye ndo kwanza anaanza kujitafuta.
Yeah. Basi sema amen.
Amen, amen, ili itokee hii. E bana Rosa, maneno mazuri ya kumalizia, maana tuna dakika 3 tu hewani na Amen pia inabidi tuicheze kwa mara nyingine ili watu wazidi kuizingatia.
Kabisa. Kabisa.
Maneno machache ya kukamilisha huu mchongo, si tucheze.
Kabisa. Mi niwaambie tu kwamba katika maisha binadamu tumeumbiwa changamoto, lakini tusizichukulie kama ndio basi ndio maisha yetu tukabeng nazo, tusibeng na changamoto. Hapana. Ikisha kutokea kitu unatakiwa ujiambie kwamba sasa napiga moyo konde, nasogea mbele na mambo yatasogea. Na tutumie changamoto ambazo tunazipitia kama sehemu ya kukua. Sio sehemu ya kuishi, ni sehemu ya kugrow, ya kukua na kusogea mbele.
Yeah. Yeah. Yeah.
So of course ni sawa kutokuwa sawa, lakini usiishi siku zote kama hauko sawa. Endelea kuwa sawa baada ya kutokuwa sawa.
Asante. E bana, Jumatatu pia ni siku tutakutana.
Yeah.